Lakini nyuma kidogo, Mwalimu Ambangile, tumekuwa tukimwona kocha Gamondi akihudhuria katika mechi zile za Simba kwenda kuzitazama, na mwisho wa siku wenyewe Simba wakasema wanamkaribisha hata mazoezini aende akaangalie kinachofanyika. Pengine imemlipa kwa kiasi gani mwalimu huyu kuhudhuria mechi za Simba, na mwisho wa siku jana tukaona akiingia kimbinu na mwisho wa siku kuvuna ambacho wamekivuna Yanga?
Wewe umemlipa magoli 5 na mpira mwingi. Ya, imemlipa. Kuna siku unaweza ukashinda 2-0 alafu uwanja umeinama kwako. Lakini unashinda kwa idadi hiyo ya magoli alafu bado mashabiki wa timu yako wanatamani refa asipulize filimbi ya mwisho. Maana yake siku hiyo upo honeymoon she. Yaani siku hiyo mambo ni mazuri. Na nafikiri kwanza tuiweke hata tafsiri ya football yenyewe. Kuna definition mbili kwenye football. Ya kwanza tunasema ni mchezo wa maboksi mawili. Nini unachokifanya kwenye boksi lako kuzuia na nini unachokifanya kwenye boksi la timu pinzani kufunga. Tafsiri ya pili ya mchezo wa mpira wa miguu tunasema time na space. Una muda kiasi gani, lakini pia kwenye hiyo space ambayo ipo nini unafanya katika hiyo space. Nafikiri Yanga jana wamefanya hii definition ya pili, time na space. Wapi kulikuwa na space na una muda kiasi gani kutumia hiyo space iliyokuwepo. Simba uwanja mzima walikuwa wanaacha spaces, uwanja mzima. Bora wangechagua sehemu moja pembeni ya uwanja, kwa sababu timu zote mbili nafikiri hasa kipindi cha kwanza wote walikuwa naro, yani walikuwa wameufinya uwanja wakiwa na mpira hata bila mpira, wote wanakabia ndani. Kwa hiyo ukiwa unakabia ndani inabidi ujiulize space iko wapi? Maana ndo tafsiri ya mpira. Space iko wapi ambayo naweza nikamuumiza mwenzangu pembeni ya uwanja. Na katika nyakati chache ambazo timu zote mbili hasa kipindi cha kwanza walitumia pembeni ya uwanja, uliona actions ambazo ni hatari. Goli la kwanza la Yanga lilitokea pembeni. Kapombe ali overlap mara mbili, cross zake hazikufika sehemu sahihi. Lomalisa alipiga cross moja nzuri sana, Musonda akakosa, alikuwa anaenda kufinish. Kwa space ilikuwa pembeni. Ambaye baadaye aliibuka kutumia vizuri space na time uwanjani ni Yanga. Na ni kwa sababu Yanga alianza kufinya space, Simba alikuwa anashindwa kuzipata, alafu yeye sasa Simba ndo alikuwa anaacha space nyingi. Laini zao zote tatu, laini yao ya ushambuliaji, kama Baleke akienda kupresi anapigiwa Safabwege kwa sababu hakuna mtu anaye back up ile presi, and then distance kutoka
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo imeenda.